Mimi naitwa Joseph Osmond Mbilinyi au Sugu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa. Leo mchana huu niko hapa ili na mimi nitoe kauli au sauti kwa yanayoendelea hapa nchini. Ni dhahiri kuwa kila mtu anajua hali ya kisiasa na yote yanayoendelea hapa nchini kwetu Tanzania. Mambo mengi yako kwenye sintofahamu na tension ni kubwa sana, kuanzia usalama wa raia, mashaka ya watu kutekwa, kupotezwa au kuuawa yanayoendelea kuripotiwa kila kukicha. Itakumbukwa kuwa kanda ya Nyasa tumekuwa wahanga wa utekaji, kwani mpaka sasa kuna ndugu zetu kadhaa akiwemo Dionis Kipanya, kijana wetu Chaula na kamanda Mdude Nyagali hawajulikani walipo, licha ya juhudi kubwa za kuwatafuta zilizofanywa na chama kwa kushirikiana na familia zao na wananchi, na jeshi la polisi kuahidi kwamba wanafuatilia, lakini bado jeshi la polisi halijatupa mrejesho, limekuwa kimya, limeshindwa kutoa majibu juu ya ni wapi walipo ndugu zetu hawa. Hali hiyo hiyo iko maeneo mengi ya nchi, kuanzia kanda ya Ziwa, kanda ya Pwani, Kati, Dar es Salaam. Kuna kina vijana wetu kama kina Soka ambao wana na wenzake ambao sasa wanafikisha mwaka mmoja toka walipotekwa na bado hatuna majibu wala hakuna mtu aliyekamatwa kufanya vitendo hivyo vya kihaini. Kama taifa tumeendelea kuona ubabe wa dola unaopelekea mpaka kufikia kufungia makanisa na kuzuia na kuwanyima raia haki yao ya msingi ya kuabudu, kwa sababu kwa wanaoamini Mungu ndio kimbilio la mwisho katika yote tunayopitia. Sasa unapomnyima mtu haki ya kwenda kwenye kimbilio lake, sijui unatarajia huyu mtu unampush kwenda kufanya nini? Ndugu wananchi, uhuru wa kutoa maoni umezidi kubanwa kwa watu mbalimbali kukamatwa wanapotoa maoni yao ambayo ni tofauti na watawala. Kuna kitu kipya sasa kinaitwa doria mitandaoni. Polisi eti wanapita mitandaoni kutafuta wakosoaji wa serikali na wanawakamata, na baadhi ya vyombo vya mitandaoni hizo online TV na kadhalika vinafungiwa. Yote ni madhara ya hiyo doria, kitu kinachoitwa doria ya mitandaoni. Kwa hiyo askari wetu sasa hawafanyi tena doria mitaani kukamata wahalifu, wanafanya doria mitandaoni kutafuta wakosoaji wa watawala. Juzi tumemshuhudia waziri wa mambo ya ndani ndugu yangu Innocent Bashungwa, Mkatoliki kabisa, akimwagiza IGP kwamba polisi waongeze doria mitandaoni ili wakamate wakosoaji wa serikali. Hili halikubaliki. Ni lazima viongozi wa CCM na serikali yake watambue tofauti ya kukosoa na kutukana. Wao wakikosolewa wanasema wametukanwa. Hao wanatukana, wanatukana. Jibuni hoja. Lakini pia hali ya maisha ya wananchi inazidi kuwa ngumu kila siku. Watanzania walio wengi wanahangaika kupata hata mlo mmoja. Vijana hawana ajira, gharama kubwa za matibabu zinatesa familia kila kona ya nchi, mijini na vijijini. Watu wanakufa kwa kukosa madawa mahospitalini. Mfuko wa bima ya afya ambao ulikuwa unatoa tumaini la kukava angalau gharama za matibabu kwa kada fulani za Watanzania, na wenyewe ni kama umesha collapse, hamna kitu. Matatizo kwa wananchi yamekuwa mengi na yanazidi kila kukicha. Lakini wenye dhamana ya kuendesha nchi Hawashughuliki tena na matatizo ya wananchi. Focus yao yote ni kulinda madaraka yao. Wenyewe wanasema uchaguzi, concentration iko kwenye uchaguzi. CCM concentration iko kwenye uchaguzi. Wenyewe wanasema uchaguzi mmoja, mwisho wa uchaguzi mmoja ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi sasa always, mara zote wao wako kwenye mudi ya uchaguzi. Hawana tena akili wala mawazo wala focus ya kushughulika na matatizo ya wananchi pamoja na mahitaji ya msingi kama ukosefu wa ajira na kadhalika. Hawashughuliki nayo tena. Focus iko ni tumeshachukua nchi, maana sio kushinda. Tumeshachukua nchi, tunachukuaje nchi tena miaka 5 ijayo? Sasa imefika mahali ni lazima kila mtu kwa nafasi yake tuyazungumze haya mambo. Hii ni nchi yetu sote, sisi wote ni Watanzania. Sio jukumu la Chadema au wanasiasa peke yake. Nchi hii ikiharibika zaidi, hasara ni kwa Watanzania wote na vizazi vyetu. Sasa tusikubali vizazi vya huko mbele vije kushangaa hii nchi ilikuwa na watu wa aina gani. Tusiposimama kwenye zamu yetu na kulitetea na kulipigania taifa hili likae kwenye mstari, basi watoto na wajukuu zetu watakuja kuyakojolea makaburi yetu mkojo kwa kutulaani ikiwa tutaacha nchi hii iharibiwe, nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na neema zote kuanzia rasilimali, mali asili mpaka hata hali ya hewa ni nzuri Tanzania. Hatustahili kusamehewa kamwe kama tutafanya dhambi ya kuacha nchi hii iharibike kwa kuwa tu tulitakiwa tuzungumze na hatukuzungumza. Nichukue fursa hii kutambua kwa kazi kubwa ya Bishop Josephat Gwajima na Balozi Humphrey Polepole kwa ujasiri wamefanya kazi njema sana hivi karibuni inayostahili kutambuliwa. Hata kama kuna records za kauli na matendo yao ya huko nyuma ambavyo hatukubaliani navyo. Mzee wa V8. Hatukubaliani na vitu vyao vya huko nyuma, hatukubaliani na walivyoshiriki kupola chaguzi za huko nyuma, lakini hey, wametubu, wanatoka, wanazungumza kwa niaba ya nchi. Wanayozungumza ndiyo yale yana maslahi kwa wananchi, basi tunawasamehe kwa sasa ili tuunganishe sauti hizi za Watanzania wote katika kuhakikisha nchi inakaa sawa. Na ni wajibu sasa wa watu wengine zaidi kutoka tuzungumze mustakabali mwema wa nchi yetu. Hii nchi kwa bahati ina wazee wa kutosha sana, statesmen. Tuna statesmen wa kutosha, wakiwemo viongozi wa staafu kwa nafasi mbalimbali. Tuna viongozi wa ustaafu kwa nafasi ya urais, kina Mzee Kikwete, waziri mkuu kina Mzee Pinda, Warioba anajitahidi lakini yuko peke yake. Kina Pinda watoke sasa wazungumze kuhusu mustakabali wa nchi. Tuna majaji wakuu wastaafu, tuna majaji wastaafu, maspika wa bunge kina Mama Makinda, Pius Msekwa, na hata majenerali wastaafu, mabalozi wastaafu, wafanyabiashara waliokuwepo, wafanyakazi, vijana, wanawake, wazee, wake kwa waume. Tuisaidie nchi hii kwa kutoka na kuzungumza ili kuhakikisha haki inapatikana kwa watu wote, kwani haki ndio msingi wa amani. Huwezi kusema amani, amani, amani wakati haki inakanyagwa na watu tuko kimya. Tutoke sasa wote tuzungumze kwa faida ya taifa letu. Haki ndio msingi wa amani. Ndugu wa Tanzania, ni wazi kuwa Tume ya Uchaguzi imeshapiga kipenga Na mchakato wa uchaguzi umeshaanza licha ya matakwa ya wananchi kutofanyiwa kazi. Tume kwa makusudi kabisa imeamua kupuuza wananchi, kupuuza wadau wa uchaguzi wengine. Sasa hivi watiania wao wa urais wameshachukua fomu na wanazunguka mikoani kuomba udhamini. Msimamo wetu kama Chadema umejengwa juu ya matakwa ya wananchi na wadau wengine wengi kwamba bila kufanyika mabadiliko ya sheria za uchaguzi, basi mchakato mzima pamoja na uchaguzi wenyewe unakuwa ni batili na hauna uhalali, kwa sababu wananchi wanahitaji mabadiliko ya sheria zinazosimamia uchaguzi ili wananchi hawa wapate viongozi kwa haki, ili watu waongozwe sasa na viongozi waliowachagua wenyewe kidemokrasia, sio kuwa impose viongozi kwa wananchi. Hii wananchi wamekataa, na ndio maana tunasema, watu wanasema hii no reform Chadema, no reform haikuanza na Chadema basically. No reform wameanza wananchi chaguzi kadhaa zilizopita kwa kuanza kukataa kwenda kupiga kura, kuto kujitokeza kwenye vituo vya kura. Wananchi walikata tamaa, wakaanza no reform kwa vitendo, kwa kutoshiriki kupiga kura, namba zikawa zinashuka mpaka kuilazimisha serikali kuanza kupika namba kwenye chaguzi mbalimbali allegedly, kwa sababu watu wote wako nyumbani, alafu wanasema kwamba sijui watu mia ngapi kwenye kituo fulani, wakati tunajua kabisa kwenye kile kituo watu waliokuwa wajiandikisha labda ni 200, unakuja kutuambia wamepiga kura watu 400 kwenye hicho kituo. Hayo ni mambo ya kupika, hayatakiwi. Ni wakati sasa tuende kwenye chaguzi za haki zilizonyooka, wananchi waongozwe na watu waliowachagua, watu wanaowapenda, nchi itulie, tuanze kuendelea kufanya kazi, tujenge nchi yetu wote kama Watanzania. Wanachadema wa kanda ya Nyasa na nchi nzima tunasimama na wananchi na msimamo wa no reforms no election, kwa sababu tunakataa kwa nguvu kabisa sheria za hovyo za uchaguzi zinazoleta kadhia kwa wagombea na wapiga kura, na tunadai mabadiliko ya sheria hizi. Hatutaki uchaguzi uwe vita. Ili mshindi wa chama cha upinzani atangazwe, isiwe ni mpaka watu waumizwe, kupewa vilema ama kuuawa kabisa kama marehemu Alphonce Mawazo na wengine wengi nchi nzima ambao wamepata kuuawa katika prosesi za uchaguzi wa nchi hii. Kama nilivyosema, mimi binafsi nilikataa kwamba siwezi tena kuendelea mbele na chaguzi za damu. Hatuwezi kwenda na chaguzi za damu. Mimi mpaka hapa kuna watu wananitumia clip zangu nikiwa bungeni, messages, tunawamisi, mlikuwa na swaga zenu bungeni, haitatokea, hakuna wa kutusemea. Nawaambia, lakini hiyo miaka hiyo sio mpango tena. Tunataka uchaguzi ambao utasimamiwa na sheria zinazotoa haki kwa wagombea wote. Umeshinda, unatangazwa, umeshinda unatangazwa, umeshindwa unaenda nyumbani kumkumbatia mke wako na familia wa kufariji, sio kuchukua bunduki na kwenda kupiga wananchi mabomu ya machozi na vitu kama hivyo. Tumesema hii haiwezekani. Tunataka sasa chaguzi za kistaarabu angalau.